Wilaya ya Ukerewe inatambua na kutumia mifumo ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yake, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato ya ndani, matumizi na utoaji wa huduma za kijamii. Gharama na manufaa ya mradi. Mfumo huu umegharimu pesa za Kitanzania shilingi milioni 48. Kati ya pesa hizi ni shilingi milioni 4 ni za NHIF, milioni 20 halmashauri ya wilaya kupitia user fee na shilingi milioni 24 mfuko wa pamoja wa afya Health Sector Basket Fund. Manufaa ya kutumia teknolojia katika utoaji wa huduma za afya ni pamoja na idara ya afya kupitia afya ya mtandao eHealth imeweza kutoa huduma za wagonjwa wa nje na ndani kwa haraka na ufanisi zaidi tangu hatua ya kupokelewa mgonjwa, hatua za matibabu na madawa, tofauti na awali katika kabla ya matumizi ya mfumo huu kuwepo. Mfumo huu umeongeza ufanisi sana katika upatikanaji wa kumbukumbu za wagonjwa pamoja na taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa za mapato. Mfano, awali kabla ya matumizi ya mfumo huu mwaka 2015 mapato kwa mwaka yalikuwa kiasi cha shilingi milioni 50, na baada ya kusimikwa na kutumia mfumo huu mwaka 2020 hospitali ilikusanya kiasi cha shilingi milioni 93,050,988 na senti 50, ikiwa ni ongezeko la asilimia 86. Matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za afya yamesaidia kupunguza urasimu, utendaji kazi na utoaji wa taarifa, kwani mchakato wake ni wa wazi, jumuishi na umelenga matokeo.
Karibuni. Asante. Hapa ndo mapokezi. Hapa tumalize kwa tuelezee kwa nani zote. Kwa kuna mapokezi, kuna kwenye malipo, kuna madaktari, kuna maabara.
Pharmacy. Hapa ni mapokezi, bosi wangu. Mgonjwa anapofika kwa mara ya kwanza kabisa hospitali hapa, atafika getini, atafika hapa, kisha ameweza kumsajili. Wapo wa kategori kama tatu. Ya kwanza ni wale ambao wanatumia malipo, kisha ameweza kulipia, kama ni kulipia, kisha amaliza kumsajili hapa, taarifa zake zitafika pale malipo, akishamaliza kulipia pale, taarifa zake zitasambaa kote kwa madaktari. Wa pili ni yule wa NHIF, CHF na NHIF. Huyu akishalipia, akishamsajili kama ni mara ya kwanza, akishamaliza kuingiza taarifa zake hapa, yeye anaonekana moja kwa moja kwa madaktari, au apite kule.
Apite kwenye malipo.
Anapita kwenye malipo. Wa tatu ni wale mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Hao wote hawatumii nani malipo. Kwa hiyo nikishamweka kwenye mfumo wangu hapa, yeye pia haonekani, atapita moja kwa moja kule.
Hataenda kwenye malipo.
Baada hapo daktari atamwona kule, atamwatendi, atamwandikia vipimo. Wenye kulipia kama wenye user fee wale, taarifa zake itabidi zije pale malipo, akishalipia taarifa zake zitaonekana maabara. Lakini yule ambaye halipii kama mama mjamzito pamoja na watoto chini ya miaka 5, kisha kuona na daktari, taarifa zake zitaonekana moja kwa moja maabara. Atafanya vipimo kule, akishamaliza anarejea kwa daktari, taarifa zake zitakuja huko. Akishamaliza vipimo, daktari atafanya conclusion zake, atamtuma kwenda pharmacy, dawa zake na kila kitu. Akishafika hapa atalipia, basi taarifa zake zikawa zimeshakamilika.
Kwa sasa hivi hamna kutembea na makaratasi.
Hapana, yeye kama yeye, yeye kama yeye.
Anatembea yeye tu. Taarifa anazikuta sehemu zote.
Ya, hizo ndo hatua za usajili.
Na mapato yamekuwaje kabla ya mfumo na baada ya mfumo?
Haya ni mazuri kwa kweli, tunashukuru kwenye hilo, kwa sababu kabla hapo kulikuwa na ile tendency ya watu calls kupita nini, lakini siku hizi hiyo haipo. Tunashukuru kwenye hilo.
Kwa sababu inabidi ulipie moja kwa moja.
Ni moja kwa moja, kwa hiyo hauna cha nini kwamba dawa hawezi kupata bila, lazima aangalie kwamba huyu mgonjwa tumeshaona vitu lazima vionekane. Ndio uzuri wa hii system, kwa hiyo tumefurahia.
Kuzindulia miradi miwili ya TEHAMA pamoja na jengo la.